Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Da, huyu jamaa ana haraka sana, yaani ameshafunga.
Alafu mbona kama huyu mama alikuwa tofauti kidogo na huyu jamaa alikuwa anauza.
Sasa wewe inakuhusu nini? Mwanamke ndo anayemjua mume wake. Wewe mambo mengine hayakuhusu, wewe piga picha. Alafu nikwambie kitu, huyu mwanamke ni mteja wangu special sana. Kwa hiyo sihitaji kabisa mambo yanayoendelea hapa yafike ofisini. Kuna leo na kesho, ndugu yangu. Huyu mtu anaweza akaondoka, alafu sisi tukabakia hapa. Lazima tujiongeze. Hata ile biashara ya kiwanja tuliyoifanya haitakiwi ajue.
Alafu saa hizi si watatuchukulia kama wezi, mwenye kibanda hayupo, alafu sisi tuko hapa, alafu isitoshe tunapiga picha.
Wewe unataka picha, unataka watu. Ofisi si umeikuta, wewe piga picha.
Alafu mwanga wenyewe hata hautoshi. Picha hazionekani vizuri.
Inabidi ujifunze Photoshop. Wewe unafikiri interns wenzako wanafanyaga kazi gani?
Lakini mimi ni intern wa finance na sio IT.
Hivi hatuwezi kupata utatuzi wa simu yako?
Mara nyingi nashindwa kuiweka silent kwa sababu ya Olivia anakuwa anapiga.
Olivia ana simu?
Hana simu yeye, lakini huwa anazima kwa jirani au wakati mwingine anatumia simu ya Tina.
Tuache hilo. Mi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani? Mbona unanitisha?
Tangu nimegundua kwamba hupendi kudanganywa, sijataka uje uzisikie hizi habari kutoka kwa watu wengine. Nimepewa barua ya uhamisho kazini. Vipi, mbona uko kimya?
Barua umepewa lini?
Nimepewa leo mchana. Ndio maana nikaona bora niwahi kurudi nyumbani. Of course ningekwambia pale isingekuwa jambo zuri.
Vipi kuhusu Olivia? Umemfikiria?
Na wewe je?
Unajua inakuwa ngumu sana. Nimekuzoea Janet. Janet, ni jana tu tumeanza mahusiano. Janet, ni jana tu nimekujua. Leo naondoka.
Sifi Arthur.
No.
Naenda kikazi tu.
I know.
Unakwenda wapi?
Kasulu Kigoma.
What?
Ni kweli naenda Kasulu Kigoma, lakini kuna ukweli ambao uko nyuma yake.
Ukweli gani?
Unamkumbuka yule kijana aliyekuja kwenye birthday yangu?
Yeah. Yeah.
Babake ni mtu mkubwa sana. Babake amepangiwa Kasulu Kigoma kikazi, na yule kijana anapendwa sana na wazazi wake, na uhakika yeye ndio yuko nyuma ya haya mambo yote.
Vipi kuhusu Olivia?
Naomba upokee simu.
Mwenyekiti.
Eh bwana, huko kibanda chako kinawaka moto, yaani kinawaka moto ndugu yangu.
Siku mwema Olivia.
Usiku mwema James.
Kwaherini.
Olivia, ngoja mimi niwaache.
Usiondoke.
Unataka kuniacha?
Hoja Olivia. Karibu.
Olivia, naomba nisaidie nilale na wewe. Maana kule nyumbani ugomvi ni baba na yaani mama na baba ni ugomvi, yani utasema watoto wadogo. Yaani utasema sio watu wazima.
Karibu Tina.
Olivia, bora wewe na mama yako kugombana na baba yako. Yaani utasema watoto wadogo kwenye nyumba.
Umbea yasikukute Tina.
Hivi Olivia, ushafanyaga kitu chochote kibaya?
Kibaya aje?
Yaani namaanisha labda nichukue mdoli wako huu ni uibe, yani niondoke nao niende nao kwetu kwa utafute ukose, yani nimeuchukua mazima nisikurudishie. Labda nije kuchukua vitabu vyako vya shule hivyo bila ruhusa yako mwenyewe, alafu sikurudishie.
Sijawahi.
Olivia, bora ni mtu mzuri.
Asante.
Let me ask you things I still don't understand. Answers you gave, I don't comprehend. Things you
Inanikia huzuni ng'ombe kutogwa shemere, kutobolewa puani ili kamba impare. Limimi na lilani munitike taire, shemere ina madhila na ipigwe marufuku.
Hello.
Habari yako Bwana Arthur. Asante kwa kupokea simu yangu. Ninasikitika kukuambia kwamba bibi yake Olivia amefariki dunia. Tukiwa kama familia, tumeamua tukujulishe, lakini maamuzi yanabaki kwako, kama utataka kumleta Olivia au la.
Ikambala na iloni kupitishiwa, kiuliza kwa nini eti ndio usukani. Mere ina madhila na ipigwe marufuku. Naishi kwa uduni daima kwao mashaka, na kidonda hakiponi siku zote wateseka. Ukatili gani ng'ombe unaomfika? Shemere ina madhila na ipigwe marufuku. Mijini na
Watu wabaya wanazidi kupungua.
Kwa nini?
Roho inaniuma sana, najifikiria naanzaje kukaa na mwanangu, nitamweleza nini, atajisikia vibaya sana.
Sasa itabidi umwambie ukweli.
Tatizo sio kumwambia ukweli, tatizo ni naanzaje kumwambia. Eti mwanangu, naam baba, unamkumbuka yule bibi yako? Ndio baba, amefariki. Hajawahi hata kumuona bibi yake.
Kwa nini usiseme kwamba bibi hakuwahi kumtafuta hata mjukuu wake? Mi naona usijipe lawama, kwa sababu kama huyu bibi inavyoonekana alikuwa hana muda na mjukuu wake, hata pale ambapo mjukuu wake alikuwa anahitaji kuwa naye karibu.
Tatizo siwezi kutoa lawama kwa mtu ambaye ametangulia mbele za haki, lakini bibi alitaka kumuona mwanaye. Mimi tu niliendelea na kinyongo changu.
Una haki ya kuwa na kinyongo, lakini usijisikie vibaya.
Nyie watoto mnajua kupita na maisha. Mwanaume kapuku vile umekubali kumzalia kweli? Ujanja wako wote umekubali kumzalia mwanaume kapuku vile? Babako alikuwa maskini na wewe utaja kufa maskini.
Mama, naomba uniache. Unanisakama tangu na mimba mpaka mtoto amezaliwa na amekua. Kama baba alikuwa maskini, mbona uliamua kuwa naye?
Funga mdomo wako. Wanaume kibao kijijini wenye pesa zao, unaishia kubebeshwa mimba na huyo mbwa kapuku. Mimi sikuwa na mtu wa kunionyesha njia sahihi. Mimi nimejifunza, sitaki upitie ndio yapitia mimi, na ndio maana hakuwa na mama.
Na kwa taarifa yako, anaenda chuo kikuu. Atamlea mtoto wake hata kwa pesa tu za mkopo wa chuo.
Aenda chuo kikuu akutane na wanawake warembo akukumbuke wewe mwanamke aliyokuzalisha. Umefubaa unanuka maziwa. Tu!
Mama, maneno gani unamwambia mtoto? Kila saa maneno maneno maneno. Si mwache pumzike. Ina maana wewe ufurahi umepata mjukuu?
Mjukuu mi wa nini? Mjukuu mwenyewe wa kike ataja kuwa matatizo kama mama yake kuishia kuzalishwa na maskini.
Ah, lakini mama umezidi mama.
Hebu nyamaza huko, msinitaharibie muda mimi.
Baba,
Na wewe mbona umerudi mapema leo?
nimekuja kuchukua kitabu cha Mwalimu Janeti. Mbona leo umemaliza kulima mapema?
Nimechoka tu, nimerudi mapema.
Uko sawa?
Kwa nini?
Naona leo upo down leo.
Nimechoka tu mama.
Au ndo uzee?
Olivia, sogea hapa.
Mimi nachelewa. Hichi kipindi chenyewe nimeiba hichi.
Usijali, hauwezi kuchelewa.
Kwani kuna nini?
Mama, unamkumbuka bibi yako nilikwambia yuko hai?
Ndio.
Saizi anaumwa.
Anauma nini?
Sijaambiwa naumwa nini, ila itabidi tukamuone.
Hatapona?
Kwa nini?
Maana anasemaga mzee akiumwaga kupona ni ngumu.
Hapana mwanangu, mtu yoyote asipopelekwa hospitali mapema lolote linaweza likatokea.
Yeye kapelekwa hospitali
Ndio itabidi tukamuone
lini?
leo.
Hospitali gani?
Tutajua tukifika hapo hapo.
Mama, kazi kwako.
Jamani, ndio hii tu.
Hakikisha unamwekea kwenye chakula, ila kama usije ukagusa hicho chakula.
Jamani, jamani, yaani ile mihela yote nimekupa ndo kikaratasi kidogo hivi.
Unakidharau eh? Kama ukiamini, hebu kamfanyie mume wa shoga yako hapo majaribio.
Aku, mume wangu wa kazi gani?
Basi sio sababu. Asante. Yaani shoga yangu, kama najiona navyomiliki magari, majumba, sijui manini. We, mbona mtanikoma? Hey. Ila sasa shoga yangu, changamoto nilionayo ni kuhakikisha huyu mtu anakula hii dawa. Yaani hapo ndo mziki ulipo.
Shoga yangu, si unamwekea hata kwenye chakula?
He, kwenye chakula mtu mwenyewe anajua kupika, wewe kila saa yuko jikoni. Na akishamaliza kupika nao mkono kabisa huko huko, akija mezani ni kula tu.
Haizi kusimama kwenda hata kwenye friji na wewe?
Sasa si ndo mpaka itokee afu nimuone?
Uweze kulipa miela yote hiyo, ushindwe tu ya kumwekea chakula.
Yaani shoga yangu wewe unaongea tu. Hivi hujawahi kuwazaga kwamba kitu kiwe cha kwako yani kufanya mwenyewe unashindwa, kinakuwaga kigumu? Hujawahi kujua?
Lakini shoga yangu nikuulize, unanitambulisha lini?
Kwa nani?
Sikuwa huyo shemeji.
Yaani shoga yangu naona unawaza vitu vya ajabu. Yaani hapa sasa hivi mimi natakiwa kuwaza na kuhakikisha huyu mgonjwa dawa inamuingia, yaani ale hii dawa. Yaani unajua natakiwa nihakikishe sumu, eti sumu tena. Hii dawa yaani anakula. Hivi wewe unawaza mambo ya kutambua.
Yaani mimi nimekuleta kote huku shoga yangu, mambo mazuri upate mwenyewe.
Hebu tufanye hivi. Sasa hivi tuhangaike na habari ya mgonjwa kupata hii dawa imuingie, mambo mengine yatakuja kujibu huko. Yaani kwanza ale dawa. Wewe unawaza vitu vya kutambulishana wakati dawa hatujaweka.
Anijue kabisa na mimi aniletee vizawadi.
Wewe bana nishauri.
Baba Olivia, je, unataka kuangalia episodi zote 17 za tamthilia yako pendwa ya Baba Olivia? Ingia kwenye website www.pendwa.app ama bofya linki kwenye description kisha fuata maelekezo, ama subscribe kwenye chaneli yetu ili kuweza kupata episodi mpya kila Ijumaa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba.
Is your world changing?
Mi sioni kama ipo haja wewe kwenda.
Sio swala la haja mi kwenda, mi ndo nataka kwenda, na hakuna mtu yoyote aliyonilazimisha.
Hata sisi tunaenda, lakini hatukai sana, tutarudi.
Arthur, acha uongo. Gari liko moja tu hapa kijijini linaloenda huko. Wewe unawezaje kwenda na kurudi?
Hakuna kinachoshindikana Janet. Na kwenda mara moja na kurudi kwa ajili ya Olivia shule.
Ina maana mnataka mniache mimi peke yangu hapa?
Italeta picha mbaya tukienda wote.
Picha gani?
Fikra zao zitahisi kama nimekwenda kwa ajili ya show off.
Show off how?
Yaani hisia zao zitafikiri kama nimekwenda na mwanamke kwa ajili ya kuonesha kama mimi na mwanamke na nimeenda naye kwa ajili ya kuonyesha wao.
Arthur, tangu lini unajali hisia zao na fikira zao?
Janet, mimi nakwenda kulifanya hili kwa ajili ya mwanangu Olivia. Nampeleka Olivia kamzike bibi yake. Sina njia yoyote. Nafanya hili jambo kwa sababu ya mwanangu.
Kitu gani unanificha na una mpango gani na huko unakokwenda?
Mimi najua unajua wazi kama sina akili hiyo.
Arthur, mimi siwezi kubaki hapa peke yangu. Unajua fika kabisa mimi leo siendi shule. Na bado kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Still bado nataka mniache hapa.
Janet, kwa nini unafanya vitu complicated? Huh?
Mimi nafanya maisha yako yanakuwa complicated.
Sina maana hiyo. Simaanishi hivyo. Janet.
Baba,
Naam mama.
kama tunaenda kumsalimia bibi, kwa nini unabeba nguo?
Tunachukua nguo just in case kama kuna kulala.
Na mama naye atakuwepo?
Ya, atakuwepo, atakuwa amekuja kumuuguza mama yake. Njoo mama. Olivia. Kwani unaogopa mama?
Simkumbuki vizuri. Kwani nguo hii na hii hivi nivae?
Kavae. Hey, mama, hey.
Hivi we Arthur, nikuulize kitu?
Ah, basi. Basi, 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 basi.
Yaani kuhangaika kwako kote, kusoma kwa tabu, kusoma kwa shida ili ufike chuo.
Basi, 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 basi mama. Basi mama, basi, basi. Basi.
Leo hii uko hapo unanyonyesha.
Kwa hiyo mimi nifanyaje dada?
Kwa nini mama yake asimchukue mtoto akampeleka kwa mama yake?
Mamake hataki familia maskini.
Hivi unajua kwamba umefaulu, unatakiwa kwenda chuo? Unajua hilo?
Yes, najua hivyo.
Ila sikulazimishi sana. Mimi nachoona nataka nikusaidie kitu.
Basi.
Kama utakubali. Naomba ubaki hapa na mimi ili tusaidiane kumlea huyo mtoto.
Basi, basi. Ah, basi mama, basi, basi. Basi mama, ee.
Maana cha kwanza huyo mtoto ni mtoto wa kike. Huwezi kukaa naye wewe muda wote huo.
Mama, ee.
Atakuwa huyo.
Nitaondoka naye. Haiwezi kuwa shida wala hawezi kunipa tabu.
Sawa, sikulazimishi maana huyo ni mtoto wako mwenyewe.